Mtazamaji wa Njaro TV, ni siku nyingine tena katika studio za Njaro TV. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili, yani unapata burudani na michezo ambazo zina viwango vya kuikosha moyo wako, au unasemaje?
Yes, kabisa. Na sisi kama unavyojua, sisi ndo wakali wa update. Tunakuletea zile update mbalimbali ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zile ambazo ziko zinatokea katika maisha yetu ya kila siku.
Naam.
Yes, hapa ndo mahali pake.
Yes, mbele yangu hapa niko na wine, Ngorongoro wine, hawa ndo wanatuweka mjini. Wanasema test it and enjoy the moment. Kama una moment basi usisahau kutembea na Ngorongoro wine. Umeiona hii?
Yes, hii ni miongoni mwa wine ambao ni nzuri sana. Kwa wale ambao hamfahamu, hizi Ngorongoro wine ni wine ambazo ni nzuri sana kwa mtu ambaye hupendi wine ambao ni kali sana.
Yes.
Kuna namna fulani hivyo wanaitengeneza, nimeona hata wadada wanazipenda sana hizi.
Wanazipenda sana. Yaani ni wine ambayo unaweza ukanywa isikuchoshe.
Yes. Ehe.
Kuna wine moja ukinywa inakuchosha sana kana kwamba unashindwa kuendelea na majukumu yako mengine ya kazi.
Yes, lakini hii ukiitumia, actually mimi nimeitumia, nimeona ni wine fulani hivi nzuri sana.
Yes.
Yaani ni nzuri sana. Na kama mkihitaji, mnaweza mkaweka comment hapo chini, lakini pia mtaona tutawatag Ngorongoro Wine hapo, mtaweza mkawapata wale wanaohitaji kupata kwa jumla ambao wako mikoani, wanaweza wakatumiwa pia.
Yes, wanakwambia test it and enjoy the moment. Tupo mkononi kwamba leo nataka tuongee na mashabiki wa burudani ambao wanaifuatilia Njaro TV.
Yeah.
Kile ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni hiki ambacho tumeona wasanii wengi wakiwa wananyang'anyana haki miliki ambayo haijasajiliwa. Unajua unaweza ukawa mnanyang'anyana kitu ambacho yani katika maandishi hakijulikani ni nani mmiliki.
Mwenye nacho.
Yes. Kwamba hiki ni cha kwangu, hiki ni cha kwangu, lakini mmiliki hajulikani ni nani. Umeona hiyo? Hata kama mkienda kwenye mikono ya sheria ni ngumu sana kujua hii ni nani, kwa sababu kuitafsiri sheria ambayo hamkuandikishiana ni kazi sana.
Yeah, sure.
Yes, ndio maana nakwambia.
Ambao hujasajili labda muda mwingine.
Yani tuzungumzie kwanza haki miliki, yani kwa ujumla haki miliki ni nini? Wewe ni unaelewaje haki miliki?
Naweza nikasema ni haki ambayo anapewa mmiliki wa kitu chochote kile. Umeelewa? Ndo tunasemelea hizo ni haki, maana yake anakuwa na haki kwa 100% ya umiliki wa kile ambacho kinakuwa kimepewa hilo, kimepewa nini? Hiyo haki.
Okay. Kwa Kiingereza tunasema copyright. Yani kuna copyright, kuna patent right, ziko nyingi sana.
Yeah, of course, yeah.
Yes, lakini leo naomba tudili kwenye swala la sanaa. Ambayo sanaa hapa Tanzania tuna wachekeshaji, filamu, unaona watu wanatengeneza filamu, lakini filamu nyingi ukitazama sana zinakuwa zina haki miliki, si ndio? Ni kwamba hutaki kucopy content yote ambayo inahusiana na ile filamu.
Yes. Haki zote zimehifadhiwa wanasema.
Haki zote zimehifadhiwa. Siku ngapi zimepita hapo nyuma kulikuwa kuna mgogoro wa hii ni yangu, hii ni yangu, hii nilianzisha mimi. Ilikuwa kati ya mgogoro kati ya Steve Mweusi na Yes, Shafii Brand.
Shafii Brand.
Bwana walikuwa hawaelewani kwamba hiki nimeanzisha mimi na hiki nimeanzisha mimi, hiki nimeanzisha, lakini
Nafikiri itakuwa ni ule msemo wa kuoga, kuna namna fulani hivi.
wanakwambia kwa mfano tuchukulie kuagiza bia kulipa, yani huo msemo na huo mtiririko.
Wenye maadhi ya mwishoni.
Wale maadhi ya mwishoni, huo msemo ni wa nani? Ndio gumzo lilipoanzia hapo, huo msemo ni wa nani? Lakini Steve Mweusi alisema ni wa kwake, ambapo naye anakuja na evidence yake, lakini Shafii Brand naye anasema kwamba ni wa kwake. Sasa mpaka inatokea wanapigana. Uliona ile?
Yes, niliona walikuwa wanatoka kwenye issue ya ilikuwa ni kwa Mkapa pale.
Yes, kwa Mkapa.
Yes, kwa wakawa wamezinguana. Lakini issue hii bwana ya kugombania msemo, sina uhakika sana, lakini sidhani kama msemo utakuwa kuna namna fulani ambao ananufaika nao yoyote kati ya hao wawili.
Of course ukisema msemo mtu fulani anakuwa hanufaiki nao, hapana. Unajua msemo unamtambulisha mtu. Kwa mfano saizi ukimfuatilia Steve Mweusi alikuwa na ule wimbo wake ule, uliupata ule.
Yes.
Ule wimbo umemtambulisha Steve. Kana kwamba ukifika sehemu ukitaja ukiimba ile, wanajua huyu ni Steve Mweusi. Umenipata eh? Yes. Hatuji tena. Ukimsikia hatuji tena unajua ni nani? Mboneke. Ukisikia tu hatuji tena unajua huyu ni Mboneke. Umeona? Kwa hiyo sasa misemo inafanya kazi ya kumtambulisha mtu. Sasa msemo unamtambulisha mtu endapo umeenda viral. Sasa inatokea kosa ni kwamba
Of course sema nikupata. Of course, yeah. Sana yule wa jamaa ambaye msemo wake ulikuwa unatembea Sana mpaka Azam ameutumia.
Yes.
Lakini anasema bado hujasema.
Bado hujasema.
Na Kwenye dabi kama sio ni ya Kariakoo basi.
Umeona? Yes.
Ilikuwa umetumika ule msemo.
Yes.
Sasa kwenye swala la misemo, kugombania misemo, mimi naweza nikasema ni issue ambayo sio nzuri. Watu watoe kazi. Lakini pili, kama ni msemo una imani ni wa kwako na unahitaji kwamba nitautumia kibiashara, basi usajili.
Of course sio nzuri. Yaani unajua shida inaanzia wapi? Umeona?
Kwa sababu wale wana sanaa wana nani yao ya kuweza kusajili, wana chombo chao cha kuweza kusajili kazi zao za sanaa.
Wasajili misemo.
Yes, lakini sasa ukifuatilia katika mgogoro huu unavyoenda, Shafii anasema yeye ameanza kuutumia toka mwaka jana Juni kama sijakosea. Lakini ameutumia wapi na watu wameuona wapi?
That's changamoto, yes.
Umeelewa? That is one of the mistake inayotokea. Lakini Steve Mweusi, mimi binafsi, mimi nilikuwa najua ni Steve Mweusi.
Ndio, na mimi nilijua yule ni Steve Mweusi. Umeona hicho?
Wengi wanajua ni Steve Mweusi. Do you know why? Kwa sababu Steve Mweusi yeye ameanza kuutumia kwenye kazi zake za sanaa.
Naelewa.
Je, Shafii ana wapi pa kuprove kwamba huu msemo ni wake? Ili hali Steve Mweusi ameshautumia kwenye kazi za sanaa na jamii kubwa imeshaona kwamba huyu mtu anatumia huu msemo.
Imetambua.
Umeona? Kwa hivyo narudi pale pale, kama mtu anakuwa anatoa msemo wake na anaamini utaenda viral na anataka kuutumia kibiashara kuepusha migogoro, basi asajili.
Asajili msemo.
Kwa sababu sio hicho tu, na sio yeye tu Shafii ama kwamba imetokea kwa hawa. Nina imani kuna underground wengi sana ambao hatuwajui.
Yes.
Wawezekana wameanzisha misemo yao, lakini watu maarufu walivyoipata wakaitumia ikaonekana ile misemo ni ya kwao.
Na hawana nguvu.
Hawana nguvu ya kuweza kwenda kulalamika sehemu. Umeona? Kwa maana yake hata kama angekuwa Shafii ameusajili hiyo naniliu, maana yake hiyo sanaa yake hiyo ya kutumia huo msemo, maana yake huyu Steve Mweusi alipokuja kuutumia angeweza akamshtaki.
Of course.
Lakini pili, Steve Mweusi pia kama angekuwa amesajili, umeelewa? Alafu huyu akajitokeza akasema kwake, basi angeweza akashtakiana hapo, umeona? Na kuja tena kwenye issue nyingine nikupe mfano. Mfano neno vunja bei. Kama ushawahi kusikiliza historia neno vunja bei ambao Fred mwenyewe alizungumza akasema bwana yeye alikuwa na Kariakoo kule akawa anasikia watu wanazungumza sijui vunja bei sijui nini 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 nini. Umeelewa? Yeye akaona ile ni opportunity, akachukua lile jina ikaja vunja bei. Umeona? Ikawa ni biashara. Kwa sababu kuna wengine unajua Kariakoo kule kila mtu anaongea cha kwake, leo navunja bei, leo sijui nini, leo nini, umeona? Yeye akaona pale mbona hapa kuna kitu kama neno vunja bei.
Vunja bei.
Lakini sasa hivi wale waliokuwa wanaisema hiyo leo tunavunja bei Kariakoo, sijui leo tunatoa nguo, leo ni tunavunja bei tunafanyeje? Hawezi kwenda sasa hivi kwenda kumfuata Vunja Bei akamwambia tunatumia jina letu.
Ni kweli, ni kweli.
Vunja Bei sasa hivi imeshakuwa kubwa.
Ni kweli, lakini
Vunja Bei imesajiliwa.
Imesajiliwa, registered, yes.
Umeelewa? Yes.
Inatambulika kiserikali.
Yes.
Lakini mimi nimegundua kitu, umeona? Unajua ukifuatilia sana, kwa mfano tuje kwenye huu mfano halisia wa Shafii na Steve Mweusi, ndio? Shafii tuseme sasa yeye alitangulia na huo msemo. Yaani kosa leo lifanya Shafii. Na hilo kosa naamini ndilo linalofanywa na wasanii wengi sana. Umeona? Kwa hiyo sasa Shafii, tuseme Shafii ndo alitangulia kuona huo msemo, si ndio?
Yeah, sure.
Alivyoona huo msemo, alishindwa kuusajili na msemo ulishindwa kumtambulisha Shafii. Na kusajili msemo ambao hujakutambulisha ni kazi sana. Sasa na leo nimegundua msemo ningausajili, angalau haujanitambulisha, si ndio? Lakini msemo hapo nao Steve Mweusi, si ndio? Steve Mweusi ameweka juhudi, ule msemo umemtambulisha yeye. Umeona? Ulivyomtambulisha yeye, maana yake sasa ameona matokeo, anaweza kwenda kusajili kwamba huu msemo ni wa kwangu. Kwa sababu gani? Huo msemo umemweka mjini. Lakini Shafii kwa muda ule angeshindwa. Msanii hawezi sajili msemo ambao haujulikani. Ndicho kilichomkuta Shafii. Msemo ni huu hapo anao, tuseme haujulikani, utaenda kusajili kule utakunufaisha lipi? Msemo umefika, ndo anasema upele umemkuta mkunaji. Umeona yeye? Msemo umemkuta Steve Mweusi. Steve Mweusi ameupromote msemo, umeshajulikana ule msemo ni wa kwake na ameshaona matokeo. Baada ya kuona matokeo sasa, kwa kuwa huyu yani yule aliyeupromote naamini yule ndo mmiliki wa msemo, kwa sababu wewe msemo haukupromote, ulikuwa kwako. Sawa sawa na underground saizi achukuliwe msemo, lakini ameshindwa kuupeleka mbele. Aliyopeleka mbele ndio ule mwenye usemo. Lakini sasa labda itokee makubaliano kwamba mwanangu, mimi msemo wangu hapa nashindwa kuupeleka mbele, nashindwa kuupush.
Mimi nikuulize swali. Unahisi kwamba hii misemo kuna namna gani wanafaidika nayo?
Misemo? Misemo of course, misemo inamtambulisha mtu. Misemo inamtambulisha mtu kana kwamba sasa unajua ukifuatilia zamani katika zile nchi za nje, watu tunawasoma leo kwenye vitabu vya literature, vya nini, watu wanasoma kule mashuleni ni kwa ajili ya kile ambacho walikiongea, ndio zile philosophy. Umeona? Aliongea nini, hichi kinamaanisha nini? Umeona? Kwa hiyo watu zamani walikuwa wanapata umaarufu kulingana na philosophy zao, kile wanachokisema. Ndio unakutana na kina Martin Luther, si ndio?
Okay, yeah, sure.
Yes, lakini ukija kwenye sanaa zetu hizi za hapa Tanzania, msemo unamtambulisha mtu kana kwamba msemo ukishajulikana ana uwezo. Yaani kwa mfano Steve Mweusi, ule msemo baada ya kujulikana, si ndio? Akautolea wimbo. Umeona? Yaani ndani ya msemo akapata fursa, akautolea wimbo. Na watu waliangalia ule wimbo kwa sababu huu msemo tayari ulikuwa tayari uko mjini, ngoja tusikize hapa pana nini. Umesoma?
Yeah, sure.
Kwa hiyo alinufaika kupitia nini? Ule msemo. Kwa maana yake hata akitengeza content akatagi ule msemo, watu watautazama. Umeona?
Yeah, sure.
Yes, ni sasa.
Lakini kiuhalisia ambaye ameufanya msemo ukawa mkubwa sana ni Steve Mweusi.
Ni Steve Mweusi.
Yes. Na Steve Mweusi bwana anafanya kazi nzuri sana. Shoti.
Of course.
Yaani anafanya kazi nzuri sana, ni comedian ambaye binafsi huwa anapenda sana collab yao kati ya Steve pamoja na Ndaro, one of the best. Angalia sasa hivi wakitoa content, kuna wakati mpaka inagonga one trending. Yaani kazi zao ni nzuri sana. Na Steve ukiangalia katika comedian ambao wanakuwa wanafanya kazi za pale YouTube, zikitoka zile chat za kila mwezi, Steve Mweusi anaongoza. Amefululiza kama miezi mingapi hivi, anakuwa ni namba 1, akishuka sana namba 2, namba 3 hapo, umeona? Kwa hiyo ni anafanya kazi nzuri sana. Lakini kuhusiana na huu msemo, ni msemo ambao amefanyia kazi karibia kazi zake nyingi sana. Kila kazi lazima utakutana na hiyo content. Ni mkubwa. Yaani sasa hivi hata ukimshika mtu yeyote yule ambaye anamfuatilia Steve Mweusi, ukimwambia msemo ni nani, atakwambia ni Steve Mweusi.
Atakwambia ni wa Steve Mweusi, yes.
Yes.
Ambao haelewi ule ugomvi. Kama kuna ugomvi au kuna nini, atakwambia msemo ni wa Steve Mweusi, lakini sisi hatufahamu background. Unajua unaweza ukafuatilia background ya msemo na usione chanzo nini, lakini tunatangulia pale wapi msemo ulianza kujulikana. Kama media, lini msemo ulianza kujulikana? Yaani lini msemo media ilianza kutambua, unakuja kutrace, lakini ulikuwa na msemo ukakaa nao kapuni, ukapiga sawa na leo ukatunga
Ukiwa na idea alafu hujaanza kuimplement, alafu watu wakaimplement, ukaja ukasema this idea it was mine.
Hii idea ilikuwa ni yangu, na kuna kosea, inakuwa nakosea, yes.
Sasa inakuwa haijakaa vizuri, yes.
Ukiwa una idea, una nini?
Implement, maisha yaendelee. Ukiona kama unachelewa kuimplement, basi fanya registration, tulia.
Maisha na Ukifuatilia tena, si unaonaga pia, kwa mfano saizi ikitokea, unajua hata wasanii siku hizi wamekuwa hawacomplicate mambo. Kwa mfano mimi, tukimchukulia msanii wote akatoa wimbo akauita Koma Sava, ni copyright ile, si ndio?
Yeah, of course, yeah.
Ni copyright, lakini sometime watu wanaamua kuachia tu, umeona? Lakini sasa why?
Yeah.
Unajua ni nini? Unajua pale sio wimbo, ile ni name, labda ni kuhusu swali, yani unajua kwa nini name of the song inakuwa inalindwa? Japokuwa siku hizi imekuwa inaachiwa sana kwa sababu nyimbo ni nyingi sana. Nyimbo zinafanana. Kwa mfano ukiingia pale ukisearch kwa mfano wimbo My Love, zitakuja nyimbo a lot, yani ni nyimbo nyingi sana, umeona? Kwa hiyo sasa ukianza kufuatilia wimbo hivi ndio maana wanaamua.
Nafikiri unajua wanaangalia pia percentage ya mfanano. Unaweza kutumia jina, maudhui yako ndani yanazungumza nini?
Nazungumza ni yes, of course.
Sasa umechukua jina na maudhui ndani yamefanana, inaweza kaleta shida.
Inaleta shida, inaleta shida, Inaleta shida.
Lakini umechukua jina,
Lakini ndani vitu tofauti.
yes.
Kwa mfano movie za filamu nyingi sana unakuta majina yanafanana, unajua. Yanafanana sana, lakini ukifuatilia ndani story ni tofauti kabisa.
Okay.
Yes, wewe unawashauri nini wasanii wa filamu, wasanii wa tuseme wasanii wote wa Tanzania ambao wanazalisha content ili kulinda content zao na kupunguza zile purukushani za hapa na pale, kwa sababu inakuwa haileti picha nzuri kwa mashabiki? Kama juzi walivyopigana Shafii na Steve Mweusi, ilikuwa haileti picha nzuri.
Cha kwanza nikiambia ni washauri wasanii, nitawashauri ya kwamba wasajili kazi zao katika vyombo husika.
Husika, taasisi husika, wasikimbie, maana kuna watu wengine wanakimbia.
Yes. Wasikimbie. Lakini pili, waongeze ubunifu. Yako mambo mengi ya kufanya. Kwa viko vingi sana vya kufanya ubunifu. Yaani wasikae wakakaa wakaanza kugombania eti msemo, ni vitu vya kijinga sana.
Yes, so vizuri sana.
Yaani ni vitu vya kijinga sana. Yaani watu wakae chini waumize kichwa, afanye nini na kwa nini, anatakiwa ajiulize. Akishaona hivyo, habari za kugombana nini, wewe ushatoa msemo, umeona sijui umechukuliwa, sijui umefanyaje. Usikae ukanajiuliza ulikosea wapi.
Nilikosea wapi?
Mwenzako kakuzidi kitu ndio maana umeona hivyo.
Next time, yes.
Yeah, yani kuna kitu kakuzidi, umeelewa? Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa.
Yani
Kwa hiyo waongeze ubunifu, lakini pia wasajili kazi zao. Kwa sababu kuna wasanii wengi wanatengeneza kazi zao kiuhalisia, wanatakiwa waende Wakasajili, yes.
Wakasajili. Wanakimbia kwenda BASATA, of course.
Wanakimbia, umeona?
Kimbia kujisajili.
COSOTA huko, umeona? Wanakimbia, alafu mwisho siku zikileta shida ndo wanaanza kukimbizana huku na huku.
Wanaingia huko, wanatoka, wanaingia. Of course ukisajili kazi yako unakuwa una uhuru nayo, lakini unajua nchi zenzetu ziliendelea kwa ajili ya competition, eh?
Yes. Kabisa.
Ukifuatilia bwana, ukifuatilia sana vitu vinavyotoka nje vinakuja katika nchi zetu. Kwa mfano ukifuatilia pikipiki unaona zimetofautiana kidogo tu. Ile ni competition ile.
Yeah, sure.
Yaani maana yake wewe umetengeza kitu, mwenzako ametengeza kama kile kile, ila kuna sehemu ameamua kunyonga ili akukatie copyright.
Upo sahihi.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa mtu akichukua msemo na yenyewe ni kind of anakuinspire kwamba of course nilikosea hapa, lakini msemo wangu kwa, yani kwa mfano Shafii ilitakiwa aseme huu msemo ulikuwa ni wangu, lakini mapungufu yangu yalikuwa ni yapi? Umeona eh? Okay, shout out kwa Ngorongoro Wine, hao ndio wanatuweka hapa mjini, wanatufanya tunaonekana kwenye kideo. Mtazamaji wa Njaro TV tunang'aa, wanakuambia kwamba test it and enjoy the moment. Sisi tuko hapa tuna enjoy the moment, hatujafungua. Lakini tukitoka hapa naamini wewe ni mnywaji mzuri sana. Mimi ninayo kama hii, wewe unayo?
Of course inakosaje mwanangu? Home, yani unakuwa nayo home fulani hivi ukiwa wakati una check check movie nini unapata Ngorongoro wine kwa ajili ya kurefresh mind na relax, ukilala usiku usingizi murwa.
Yes. Unajimiminia. Unakunywa wewe kidogo kidogo.